Wakati ambapo dunia ipo katika wasiwasi mkubwa wa kuzuka kwa vita vikubwa kabisa kutokana na kile ambacho kinaendelea Ukraine na kile kinachoendelea kule Gaza na nchi zinazohusika, basi nchi hizi kubwa kubwa zimekuwa zikijidhatiti sana katika kutengeneza silaha mbalimbali, nyuklia na silaha zingine za aina tofauti tofauti. Lakini kuna haya makombora ambayo yanakwenda mwendo wa kasi zaidi, Hypersonic Missiles. Nchi gani ambazo tayari wana silaha kama hizi na race, mbio za kumiliki silaha hizi zimefikia wapi? Huyu hapa Ali Masubi ambapo anaangalia mbio hizo zilipofikia.
Siku kama ya leo tarehe 9 Mei nchini Urusi walikuwa wanashangilia siku yao ya ushindi ambayo inakuwa ni sherehe kubwa sana. Sasa kilichotokea, Putin na rais wao Vladimir Putin alitangaza jambo ambalo lilikuwa ni kubwa sana na tunasema lilianzisha kama mwanzo mpya wa mashindano katika medani za silaha. Alitangaza kwamba Urusi imegundua silaha, lakini katika silaha hizo ambazo alikuwa akatangaza, kilichoshtua zaidi kwamba aligundua silaha ambazo dunia ilikuwa haijawahi kuwa nazo mwanzo. Ni silaha gani hizo? Ni silaha za hypersonic missile, yani silaha au makombora yenye kasi zaidi ya sauti. Huko nyuma palizoeleka makombora ambayo ni supersonic au subsonic, yale makombora ambayo kasi inayokaribiana na sauti au inaendana na sauti kwa kiasi fulani, labda vimelingana au imeizidi sauti kidogo. Na ni kasi gani hiyo? Sauti inatembea takribani kilomita 1235 kwa lisali moja. Hiyo ndo kasi ya sauti. Sasa haya makombora unapata picha, ni makombora ambayo yana uwezo wa kwenda zaidi ya mara 5 mpaka 10 ya kasi ya sauti, ambao kwa wengine wanasema ni Mach, yanasema ni Mach 5 mpaka Mach 9. Kwa hiyo unaweza ukaona mpaka mara 10 ya kasi ya sauti, anakuwa anakimbia kwa kasi kubwa sana. Na akasema kipindi hicho Putin akasema kwamba ni makombora ambayo hamna mfumo wowote wa anga wa nchi yoyote unaweza kuyazuia. Kwa nini? Kwa sababu alisema tu hivyo. Lakini sasa makombora haya yakoje? Kwanza kabisa ni makombora ambayo yana, kama nilivyosema, yanakimbia spidi mara 10 ya sauti, yani zaidi ya mara 5 mpaka mara 10 ya sauti, na ni makombora ambayo yanaenda katika umbali ambao sio mbali sana. Kwa hiyo radar detection, yani kuyagundua kabla hajaleta madhara ni ngumu sana, kwa sababu hayaendi umbali mrefu ule ambao mifumo ya rada ikayaona kwamba kwenye anga yetu kuna makombora au kwenye anga kuna makombora yanakuja kushambulia sehemu fulani. Hiyo changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili ni kasi yake ni kubwa sana, kwa sababu kama kombora linaweza likakimbia kilomita 11,000 kwa lisaa, unaweza ukaona kwamba ni kasi ambayo ni kubwa sana. Sasa kwa kasi hiyo unakuta mifumo na ya kujilinda na vituo vya kujilinda na makombora vina muda mchache sana wa kuweza kujiandaa kuyazuia. Kwa hiyo muda wanajiandaa yenyewe yameshafika kwenye target yao. Pia usisahau kwamba ni magumu pia kuonekana, lakini yana sifa nyingine ya ziada ambayo ni maneuverability. Yani maneuverability yanakuwa hayaendi kama ilivyozoeleka kwa ile njia ya kunyooka moja kwa moja, lakini yanakuja yanabadilisha njia, yanakwepa kwepa mpaka yanafikia kwenye target yake. Sasa ilikopo ni habari ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwa kipindi hicho. Basi 2018 na makombora hayo ndo kama kuna hii hapo ni Kinzhal, wanaita Kinzhal Hypersonic Missile ambayo kwa jina lao inaitwa ni KH-47 47M. Yalionyeshwa pia kwa sababu kuna ndege zilipita kipindi hicho ambazo ndo ndege zina launch, yani Mikoyan au MiG-31 ndo ndege ambazo zinabeba haya makombora na ambao zilipita pale, na ni makombora ambayo mpaka sasa hivi Ukraine limeshatumika, yameshatumika zaidi ya mara moja. Lakini akatangaza pia na kombora jingine kwa kipindi hicho lililojulikana kwa jina la Zircon, likawa limetangazwa hilo hilo lenyewe linakuwa launched au linakuwa linashambuliwa kutokea kwenye meli ya kivita, au kama sio kwenye meli ya kivita basi hata kwenye submarine pia ambayo ni nyambizi linawezekana kushambuliwa, ambalo hili limetumika mara moja tu Ukraine waliripoti, na kama tulivyosema ni makombora ambayo hayazuiliki, japokuwa kulitokea propaganda za kusema kwamba Ukraine kwa kutumia mfumo wa Patriot Ameweza kuyazuia haya makombora. Kwa hiyo ikawa imeenda hivi. Sasa kubwa zaidi ambalo limekuja kutokea baada ya mwaka 2022 tena Uchina naye, ndio maana nikasema alivyosema vile Putin, nchi moja inavyogundua silaha ambayo mwingine bado hana, huwa inaleta misukumo na vita kubwa vya wengine kuwa na nguvu kubwa wengine kuwekeza kuwa nayo. Tukaona Uchina wenyewe 2022 Marekani ikaripoti kwamba wamefanya majaribio yaliyofanikiwa, na ni walianza muda mrefu nao tangia miaka 2010 wanapambania wawe na kombora kama hilo. Lakini tofauti ya Urusi na China, Urusi wenyewe wameshatumia na dunia imeona kwamba ni makombora ya aina gani. Lakini tukatoka hapo tunakuja tena kwa North Korea, naye inasemekana South Korea waliripoti kwamba na yeye alifanya kama alivyofanya China, pia amefanya majaribio ya IRBM, yani Intermediate Range Ballistic Missile, ambazo zina uwezo, yani ni yale makombora ya masafa ya kati ambayo yana uwezo ambayo yani yako hypersonic, yani yana uwezo wa kukimbia kwa kasi hizi. Kwa hiyo imekuwa ni hatua kubwa sana. Lakini sasa kwa upande wa Marekani, yeye alifanya majaribio mara nyingi sana, akawa yameshindikana, lakini na yeye mwezi huu uliopita hivi juzi juzi amefanya kampuni ya Lockheed Martin imetangaza kupata kombora la aina hiyo linalojulikana kwa jina la Mako, na ili kombora yani hii missile ina uwezo wa kushambuliwa kutokea kwenye ndege za F-35 aina zote zile. Kwa hiyo imekuwa ni hatua kubwa sana kwa upande wa Marekani, lakini sasa tukumbuke pia ndio kombora tunaweza tukasema wao wa kwanza. Na labda tuseme kitu kimoja, watu wamekuwa wanafanya kosa moja kwamba silaha huwa hazijifichi. Ili silaha lazima uifanyie majaribio, na ukishafanyia majaribio mataifa mengine yataweza kuona. Kwa hiyo inakuwa imejulikana kwamba tayari nchi fulani na kombora fulani. Kwa hiyo silaha huwa haijifichi. Huwezi kusema nchi fulani imeficha silaha, hapana. Na nchi huwa zinapenda zijulikane zina silaha kubwa, ili nchi nyingine zinavyokuja zije kwa tahadhari na ziogope. Inakuwa inatumika hivyo. Kwa hiyo hii ndo tunasema ni hypersonic race, yani vita vya kupambania haya makombora, ambayo makombora kama alivyosema Putin hayawezi kuzuilika na mfumo wowote ule wa makombora. Kwa nini? Kwa sababu yana kasi kubwa sana. Sasa kama tulivyosema, unavyo kombora linatunguliwa na kombora jingine. Kwa ili utungue hii mifumo ya kombora inabidi uwe na mifumo mingine ya makombora. Tayari Urusi wameshatangaza S-500 Prometheus Air Defense System, yani mfumo wa kujilinda na makombora wa S-500 ambao unategemea uanze kutumika muda sio mrefu, ambao wanavyosema wao una uwezo wa kuzuia hadi hypersonic missile. Na sio tu hypersonic, una uwezo hadi wa kutungua na satellite. Unaweza ukaona umbali wa satellite ni mbali sana huko. Hizi satellite ambazo ziko kwenye low orbit, yani kwenye muhimili wa karibu karibu na dunia. Kwa hiyo hii ndio vita vya hypersonic kati ya haya mataifa makubwa. Lakini tunaona pia Marekani pia katika kupambania kuwa na haya makombora kuna ule kupitia AUKUS. AUKUS ni umoja wa Australia, United Kingdom na USA, na sasa hivi kuna memba mwingine South Korea inasemekana anataka aingie. Kwa hiyo kupitia umoja wamekuwa wanafanya majaribio ya pamoja pia kuweza kuja na makombora haya ili upate aina nyingi nyingi, kwa sababu kuna makombora unaweza ukashambulia kutokea kwenye ndege. Kuna makombora kama hayo nimesema IRBM ambayo yanaweza kashambulia kutokea kwenye ardhi au kwenye MLRS. Yani MLRS inakuwa ni Military Rocket Launcher System. Umeona, inakuwa ni mfumo ambao unakuwepo wa kushambulia au wa kombora ambao unaweza kuwa upo labda unaendeshwa kupitia kwenye gari au kwenye sehemu tu ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili ya kutoa hilo kombora ambao ndio hiyo wanaita kifupi inakuwa ni MLRS. Kwa hiyo hiyo ndio hypersonic race yani vita ya kuwa na haya makombora ya kisasa kabisa. Na kombora moja thamani yake, ili tuone ni jinsi gani haya makombora yalivyokuwa na gharama. Kombora moja la thamani ya zaidi ya bilioni 2.5 za Kitanzania. Hilo nimeongelea ya Urusi, sijajua hapo haya ya Marekani yenyewe sija bado, kwa sababu Marekani ni majaribio yaliyofanikiwa, bado hayajaingizwa kwenye combat readiness. Ina maana baada ya hapo sasa ndio yafanyiwe labda line production, yapelekwe jeshini, ndio silaha huwa zinaenda hivyo. Kwanza yanafanyiwa majaribio, wanajiridhisha, alafu ndo Zinaingizwa. Na ukiangalia hata Mrusi kama hiyo aliyotangaza ile 2018, utakuta majaribio yake yalianza nyuma sana. Mchina nimesema Chinese wenyewe walianza kutafuta hypersonic missile tangia miaka 2014, wanapambania majaribio yanashindikana na nini, na changamoto kubwa ilikuwa ya hypersonic kwa sababu ile kasi kubwa inayo kombora linalosafiri kunakuwa kuna plasma, yani plasma kwa sababu ile inasafiri kasi kubwa sana, kwa hiyo hewa inavyokutana na kile chombo vinatengeneza plasma, yani kama aina fulani ya moto kuizunguka lile kombora. Sasa ile inakuwa ni hewa ya moto aina fulani inazunguka lile kombora. Kwa hiyo ile inapelekea kuwepo kuna ugumu sana wa kufanya mawasiliano na ile missile, kwa sababu hizi ni precision guided, yani ni missile zinazoelekezwa ziende sehemu fulani. Mawasiliano yanakuwa ni muhimu katika kuzielekeza. Kwa hiyo ikawa inaenda hivyo.
Get in the know, come on and get